فهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما، وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. ورب زدنا علما وارزقنا فهما برحمتك يا أرحم الراحمين. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukutanisha siku nyingine katika darsa yetu hii ya Safinatun Naja, darsa ya baada alfajri. Jana tulikuwa tukisoma alamatul bulughi, alama za kubalighi katika kitabu chetu cha Safina, na leo inshallah tutaendelea na masala ya istinjai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Shurutu ijza'il hajari, sharti za kutosheleza kutamba kwa jiwe, thamaniyatun ni 8. Shurutu ijza'il hajari, shurutu za kutosheleza kutamba kwa jiwe, thamaniyatun ni 8. An yakuna ni iwe, bithalathati ahjarin, ni kwa mawe matatu. Wa an yunqiya almahalla, na yasafishe hapo mahali. Wa alla yajifa najasu, na isikauke najisi. Wa alla yantakila, na isigure. Wa alla yatraa alaihi, na isizuke juu yake akharu, najisi nyingine. Wa alla yujawiza, na isipite najisi hiyo, safhatahu, pambizo zake za makalio, wa hashafatahu, na kichwa chake cha dhakari. Wa alla yusibahu, na isipate hiyo najisi, maun, maji. Wa antakuna alahjaru, na yawe hayo mawe, tahiratan, ni tahara. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shurutu ijzai lhajari, shuruti za kutosheleza kutamba kwa jiwe, thamaniyatun ni 8. An yakuna ni iwe, bithalathati ahjarin, ni kwa mawe matatu. Wa an yunqiya almahalla, na yasafishe hapo mahali. Wa alla yajifa najasu, na isikauke najisi. Wa alla yantakila, na isigure. Wa alla yatraa alaihi, na isizuke juu ya najisi hiyo, akharu, najisi nyingine. Wa alla yujawiza, na isipite, safhatahu, pambizo zake za makalio, wa hashafatahu, na kichwa chake cha dhakari. Wa alla yusibahu, na isipate hiyo najisi, maun, maji. Wa antakuna alahjaru, na yawe hayo mawe, tahiratan, ni tahara. Someni hizo.
Wa antakuna alahjaru,
Wa an takuna al-ahjaru, na yawe mawe.
na yawe hayo mawe. Wa antakuna alahjaru, hiyo alif na lamu munaiona ni alahdu dhikri. Wa antakuna alahjaru, yawe hayo, hiyo alif na lamu ni ya alahdu adhikri, ni kwamba hayo mawe yametajwa. Kwa hivyo tafasiri wa antakuna alahjaru, yawe hayo mawe, manake hayo yaliyotajwa hapo nyuma. Wa antakuna,
Wa an takuna al-ahjaru, na yawe hayo mawe, tahiratan,
some tena.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Shurutul ijzai al-hajari, sharti za kutosheleza kutamba kwa jiwe. Thamaniyatun, ni nane. An yakuna, iwe, bi thalathati ahjari, kwa mawe matatu. Wa an yunqiya al-mahalla, na pasafishe mahali. Wa an la yalisa najis, na wala isitoke najisi. Wala yantakila, na wala isigure. Wala yatraa alayhi, na wala isituke juu yake, akharu, najisi mwingine. Wala yujawiza, na wala isipite, safhatahu, pambizo ya makalio yake, wa hashafatahu, na kichwa chake cha dhakari. Wala yusibahu, na wala isipate, maun, maji. Wa an takuna al-ahjaru, na yawe hayo mawe, tahiratan, ni tahara.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Faslun, hiki ni kigawanyo. Shurutu ijzai lhajari, sharti za kutosheleza kutamba na jiwe, thamaniyatun, ni 8. Kutamba ni ile hali ya mtu kujisafisha na kukiondosha kilichomtoka kupitia kwa moja ya tupu zake mbili, ima kimemtoka kwa tupu ya mbele au kimemtoka kwa tupu ya nyuma. Ile hali ya kujisafisha, kukitoa kile kitu, hiyo ndio huitwa nini? Huitwa kutamba. Na kutamba kinachotumika ni moja kati ya vitu viwili, ima mtu atambe na maji au atambe na jiwe. Hakuna cha tatu katika sheria. Katika sheria yetu ya Kiislamu, ima ukitamba utumie maji au utumie jiwe au mawe. Maji yaitwa katika fiqhi, maji ukitamba nayo yaitwa almutahhiru almuzilu, almutahhiru almuzil. Jiwe ukitamba nalo katika fiqhi laitwa almutahhiru almukhaffifu. Maana yake maji huondosha, jiwe huikhafifisha ile najisi. Maji ni almutahhiru almuzil, jiwe ni almutahhiru almukhaffif. Na bora ya kutamba ni mtu atumie zote mbili. Mtu akishakufanya haja, bora ya kutamba ni atumie zote mbili, ni atangulize jiwe kwanza au mawe kwanza, kisha ndio baadaye atambe na maji, kwa sababu akitumia zote mbili pale mahali huwa hutakata zaidi. Na Qur'ani kama ilivyokuja katika Suratu Tauba imewasifu Ahlu Quba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, katika msikiti wa Quba kuna watu wapenda kujitwahirisha. Katika riwaya imekuja kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwauliza watu wa Quba, mwajitwahirisha vipi mpaka Mwenyezi Mungu akawasifu? Wala wakamwambia Mtume, mmoja wetu akifanya haja kabla ya kujisafisha na maji kwanza hutanguliza mawe, kisha ndio baadaye akajisafisha na maji. Kwa hivyo na kutamba na mawe, na kutamba yenyewe kutamba ni wajibu ikiwa najisi iliyomtoka mtu ni ya kupakika pakika, ni choo ambacho kwamba ni cha kupakika pakika, ni mikojo, kimtoka mtu kutamba ni masala ya wajibu. Ikiwa ni choo ambacho hakipakiki pakiki, Ni kikavu, huwa ni sunna mtu kutamba. Na tumetangulia kusema hapa kwamba kutamba katika sheria yetu ya Kiislamu ni kwa moja kati ya vitu vingapi? Viwili. Imma kutamba ni kupitia kwa maji au kupitia kwa mawe. Chengine hakuna. Vile mnavyoona siku hizi mkienda kujisaidia ukaona kuna zile tishu zile, ile katika sheria yetu hakuna. Sawa, imma iwe ni maji au iwe ni jiwe. Sasa ukitamba kupitia kwa jiwe, kutamba kupitia kwa maji au ni masala ni mepesi yajulikana. Tumesema maji ni almutahhiru almuzilu, maji huondosha. Lakini ikiwa watamba na watumia mawe katika kule kutamba kwako, basi lazima hayo mawe yawe yamekamilisha hizi sharti 8. Na sharti katika usulul fiqh ni ma yalzamu min adamihi aladam wala yalzamu min wujudihi wujudun wala adam. Tofauti na alalama. Jina niliwaeleza alalama kiusuli nini? Sharti kiusulul fiqh ni ma yalzamu min adamihi aladam wala yalzamu min wujudihi wujudun wala adam. Sharti ni ile ambayo kwamba ikikosekaniwa na mashuruti itakosekaniwa. Tuna sharti na tuna mashuruti. Sharti ya kuswali ni udhu. Ina maana ikikosekaniwa sharti ambayo ni udhu, mashurut ambayo ni swala huwa haiswaliki. Tofahamiana? Sharti ya kutamba kwa mawe ni hizi 8. Ina maana sharti ikikosekana ambazo ni hizi 8, mashurut ambao ni kutamba kwa mawe nao pia itabidi ifanye nini? Ikosekane. Basi na mfano wake, sharti ya kutoa zaka ni pesa izunguki, ni mali izungukiwe na mwaka. Sharti ya kutoa zaka ikiwa imekosekana sharti, mali haikuzungukiwa na mwaka, mashuruti itakosekana. Nini mashuruti? Ni kule kutolewa zaka. Mko hadhir mashekhe? Wala yalzamu min wujudihi wujudun wala adam, lakini sharti ni ile ambayo kwamba si lazima ikipatikaniwa na mashuruti ipatikaniwe au ikosekaniwe. Waweza ukatawadhi. Tumesema udhu ni sharti ya wewe kuswali, si ndio? Lakini waweza ukatawadhi na usiswali, itakuwa sharti imepatikana, lakini mashuruti si lazima ifanye nini. Waweza ukatawadhi ukasoma Qur'ani, waweza ukatawadhi ukafanya kazi nyingine. Kwa hivyo sharti ni ile ambayo kwamba yalzamu min adamihi al-adam wala yalzamu min wujudihi wujudun wala adam. Hizi katika usulul fiqh ni zile zinazoitwa al-ahkamu al-wadh'iyya. Katika usuli tuna al-ahkamu ash-shar'iyya na tuna al-ahkamu al-wadh'iyya. Katika al-ahkamu al-wadh'iyya moja ni hii ashartu ambayo kwamba tumeieleza. Kutamba kwa mawe kuna sharti 8. Sharti ya kwanza, an yakuna bi thalathati ahjarin, iwe ni kwa mawe matatu. An yakuna bi thalathati ahjarin, sharti ya kwanza iwe kutamba ni kwa mawe mangapi? Mawe matatu. Au kama si mawe matatu, liwe ni jiwe moja ambalo kwamba lina ncha takriban ngapi? 3. Ndipo waweza ukatumia, ima yawe ni mawe matatu au ni jiwe moja lenye ncha 3. Je, ikiwa mimi nimefanya haja nikitamba kwa jiwe moja tu tayari nimeswafika, kuna lazima nitumie matatu? Naam, lazima utumie matatu, kwa sababu ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahihi. Mtume katika hadithi amebainisha kwamba kutamba iwe ni bithalathati ahjar. Kwa hivyo ukisoma katika shuruhi au katika shuruhi za fiqhi wamesema ni mpaka yawe mawe matatu. Kwa hivyo huwezi ukapunguza chini ya mawe mangapi? Matatu. Wa in hasala al-inqa'u, hata kama umeswafika kwa kutumia jiwe moja au mawe mawili, hata kama umeswafika, Lazima afike mangapi? Matatu kwa hadithi ya Mtume. Lakini ukitumia matatu ikiwa haukuswafika utaongeza bil itari, utaongeza kwa witri 5, 7 mpaka uhakikishe kuwa pale mahali pameswafika. Sharti ya kwanza an yakuna, ni iwe bithalathati ahjarin, ni kwa mawe mangapi? Matatu. Sharti ya pili wa an yunqiya almahalla, wa an yunqiya almahalla, na yasafishe hapo mahali, yasafishe hapo mahali palipotoka najisi, au mawe matatu. Ikiwa hayo mawe matatu hayakuweza kusafisha, basi itabidi uongeze, na kama tulivyotangulia kusema biadadi litari 5, 7 mpaka uhakikishe pale mahali pameswafika. Na nimewambia mwanzo kwamba jiwe katika fiqh yaitwaje? Ni almutahhirul almukhaffif, si ndio? Ukitamba kwa jiwe, maana ya kuitwa almutahhirul mukhaffif ni kuwa ni tofauti na maji. Maji ni almutahhirul muzilu, huondosha kabisa, lakini jiwe lazima kutabakia, lakini kitakachobakia kiwe ni kitu ambacho manake hakitoki mpaka sasa utumie kigae. Kitakachobakia, yani ikifika daraja umetamba kwa jiwe, kile kilichobakia mpaka sasa kama kigae ndio kiweza kukatoa. Sasa hapo hesabiwa kwa umefanya nini? Umeswafika. Wa an yunqiya almahalla, ni mahali gani? Ni mahali gani hapa? Ikiwa ni haja kubwa, ni pale panapoitwa almasraba, pale mahali ambapo kwamba patoka choo, tufahamiana, ndio paswafike. Ikiwa ni haja ndogo, ni pale mahali ambapo kwamba hutoka ile haja ndogo, paswafike. Tumefahamiana mashekhe? Wa an yunqiya almahalla, hii ndio sharti ya pili. Sharti ya pili ya alistinjau bilhajari ni an yunqiya almahalla, hayo mawe yaswafishe hapo mahali ambapo mtu ametokwa na najisi. Sharti ya tatu, wa an la yajifa najasu, hiyo najisi isikauke. Sharti ya tatu ni hiyo, wa an la yajifa annajasu, isikauke ile najisi, imma iwe ni kukauka yote au ni kukauka baadhi yake, isikauke. Ikitokea mtu amefanya haja akaiacha najisi mpaka ikakauka, itamlazimu aioshe kwa maji, kwa sababu wakati huo jiwe haliwezi tena kutoa. Antum ya shabab, wakati huo jiwe haliwezi tena kutoa, itamlazimu mtu aoshe, ndiyo pale mahali paswafike. Sharti ya ngapi hii? Ya tatu. Sharti ya nne, wa alla yantakila, isigure. Sharti ya nne, wa alla yantakila, isigure ile najisi pale mahali ulipofanya haja, ile najisi isigure. Tafahamiana, ibakie pale pale. Kuna namna yake ya kugura. Ikiwa ni mwanamume kugura kuna sampuli yake kutoka pale mahali, na ikiwa ni mwanamke pia kule kugura kuna sampuli yake, na kule kugura hiyo sampuli yake pia kwa mwanamke ategemea. Kuna mwanamke ikiwa ni mke mkuu, ukiambiwa ile najisi imegura mahali pake, kuna sampuli yake. Na ukiambiwa ni mwanamwali, ukiambiwa kugura ile najisi pia kuna sampuli yake. Tumefahamiana? Manake hawa watu hawalingani, mke mkuu na mwanamwali hawalingani. Hiyo najisi kugura, yule ana sampuli yake ya kugura na yule mwingine ana sampuli yake ya kugura. Lakini kwa ufupi, ile najisi isigure pale pale inapotoka ile najisi, ibakie pale pale. Tafahamuna ya shabab? Wa alla yantakila, isigure ile najisi. Wa alla yatraa alayhi akharu, na wala kusizuke juu yake najisi nyingine. Wa alla yatraa, na wala kusizuke alaihi, juu yake Akharu, najisi nyingine. Tufahamiana, kusizuke juu yake najisi nyingine. Najisi nyingine ni najisi ambayo kwamba sio jinsia yake. Tufahamiana, najisi ambayo kwamba sio jinsia yake. Ikiwa ni najisi ambayo ni jinsia yake, kuna tofauti kati ya madhhabi ya Imamu Ramli na kuna tofauti katika njia aliyotolea fatwa Al-Imamu Ramli na ile aliyotolea fatwa Al-Hafidh Ibnu Al-Hajar. Lakini ile najisi pale mahali kusizuke juu yake najisi nyingine. Sharti ya sita, wa alla yujawiza safhatahu wa hashafatahu, isipite hiyo najisi safhatahu, pambizo zake, wa hashafatahu, na kichwa chake cha dhakari. Isipite ile najisi safhatahu, pambizo zake. Ikiwa ni haja kubwa, ile najisi isifike katika pambizo. Pambizo ni ukichuchumaa pale mahali panapotoka haja, ile haja isipakike pakike huku kando kando. Hiyo ndio pambizo zake. Na hii mara nyingi humpata mtu ambaye tumbo lake limefunguka, kwa lugha nyepesi yuharisha. Kwa mtu ambaye yuharisha, aghlabia ile najisi yake mbali na pale inapotoka, kisha upakika katika ile safha, pambizo zake za makalio. Kwa hivyo inambidi mtu kama huyu akijiswafisha atumie maji, hawezi tena kutumia nini? Jiwe. Na yule ambaye amefanya haja ndogo kisha ile najisi ikapakika kwenye kile kichwa chake cha dhakari, pia na yeye ni lazima atumie maji, hawezi tena kutumia nini? Kutumia jiwe. Poleni, huende katutumia lugha kidogo, lakini ndio tuko kwenye kusoma hivi, si ndio hivyo? Mtu anasema kitu fulani, tunataka kusoma. Kwa hivyo wakati mwingine mpaka zielezeke, na wakati mwingine huwa hakuna lugha za kubambanya, ila ni wa alla yujawiza, isipite safhatahu, pambizo zake za makalio, wa hashafatahu, na kichwa chake cha dhakari. Wa alla yusibahu maun, na hiyo najisi isipatwe na maji. Wa alla yusibahu maun, isipatwe na maji hiyo najisi isipatwe na maji kabla, isipatwe na maji baada. Ikipatwa na maji itakubidi pale mahali uoshe, hufai tena kutumia. Kwa nini? Kwa jiwe. Kwa sababu pakisha kupatwa maji, najisi kisha kupata maji, maji lao yamefika pale mahali, ile maji atafanya najisi itapakae pale mahali. Ikishakutapakaa huwezi tena kutumia nini? Jiwe. Itakubidi utumie maji ili usafishe. Wasichana mnaelewa huko? Na mnasikia vizuri? Hiyo ni sharti ya saba. Sharti ya nane na ya mwisho, wa antakuna alahjaru tahiratan, na hayo mawe ya kutambia yawe ni mawe ambayo ni tahara, yasiwe ni mawe najisi, yasiwe ni mawe ambayo yametumika. Kwa ufupi, hizi ndizo sharti nane ambazo katika kitabu chetu Safina tumeelezwa kwamba mtu akitaka kutamba kwa mawe ni lazima ahakikishe hizi sharti nane zimepatikana. Na tumetangulia kusema kutamba ni kwa jiwe, sawa. Mfupa haufai, udongo ambao umekauka umekuwa mgumu, maadamu ukiukukuta hivyo hapopotika, ukiutumia kwa nguvu, ukiupoputa haufai. Karatasi, tishu hizi hazifai, ni sharti iwe nini? Iwe ni jiwe. Mti haufai. Sharti ya kifiki hii tuliyofundishwa nayo iwe ni hajarun, jiwe ambalo kwamba ni jamidun qali'un linnajasa, ni jiwe gumu ambalo kwamba hutoa najisi. Kisha Huko kutamba kwa mawe kuna sampuli yake. Huko kutamba kwa mawe, kutamba kwa mawe si kwamba wachukua jiwe tu tufahamiana. Kutamba kwa mawe, nitapigia mfano najisi yatoka hapa ala sabili almithali, si ndio? Yale mawe ni matatu. Ukilishika lile jiwe, kwa mfano umelianzisha hapa, umeanza na hapa, si ndio? Utakwenda kwa upande huu wa kulia, utalizungusha ile jiwe, sio kwa katikati, huko pambizoni pambizoni, utalizungusha mpaka utafika hapa ambapo najisi umeanza kwa jiwe, kutambia kwa jiwe. Lile jiwe moja kazi yake imekwisha, utaliacha. Utachukua jiwe jingine, utaanzia pale pale ulipoanzia mwanzo, lakini mara hii utakwenda kwa upande wa kushoto pambizoni tu mpaka ufike pale ulipoanzia, itakuwa imebaki hapa katikati. Hilo jiwe la pili kazi yake imekwisha. Ukichukua jiwe la tatu, waja hapa katikati, wakora tu hivi, tayari wewe umejisafisha. Tufahamiana? Hautumii jiwe mpaka kwenda ukajipujua. Jiwe kazi yake ni hiyo. Jiwe la kwanza waanzia hapa, waja upande wa kuliani, wafika mpaka pale pale ulipoanzia. Jiwe la pili waanzia pale pale, lakini kwa kushotoni mpaka ulipoanzia. Jiwe la tatu wasafisha katikati, utakuwa wewe umemaliza kule kutamba kwa mawe. Haya masala yako wazi? Mmenifahamu? Pengine kuna kitu ambacho hakijafahamika. Haya, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.